Huzunika hivyo kwa sababu hajafurahi. Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu zimejaa utukufu wako, mahali ambako watoto wako wamekusanyika kwa ajili ya kuliinua jina lako na kumtukuza Yesu katikati ya kusanyiko, mahali ambako watakatifu wanapoliitia jina lako, ndiko Mungu unanyosha mkono wako kuponya na kuokoa. Na mahali hapa ndiko utukufu wako ulipoatamia hekalu lako, na mahali hapa uwepo wako unatisha kama nini, na mahali hapa wako malaika wanazunguka kwa ajili ya kuhudumia watoto wako wa kike na wa kiume wenye mahitaji mbalimbali. Wewe Mungu ndiye ujibuye kwa moto, na asubuhi ya leo tunataka kutabiri juu yako na juu ya ufalme wako, ili ushuke juu ya watu wako wapate kuona mkono wako na wapate kuyaona matendo yako ya kushangaza. Asante Mungu kwa ajili ya uwepo wako. Asante Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu aliyetuongoza na kutuelekeza tukusanyike mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tunasema amen. Haleluya. Mmependa eti? Mnapenda eti? Mnampenda Yesu na kanisa lake na Mwemezi mnampenda? Kanisa lake pole pole, Yesu pole pole, Mwemezi Mkifika kwa Mwemezi mseme pole pole. Mnampenda Yesu, kanisa lake, Mwemezi kidogo. Yaani hawa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, hakuna mahali popote unapoweza kwenda kupata furaha kama kwenye nyumba ya Mungu. Kwenye nyumba ya Mungu ndiko kuna uwepo wa Mungu, na kwenye uwepo wa Mungu ndipo pana utukufu wa Mungu, na palipo na utukufu wa Mungu ndipo pana utajirisho. Palipo na utajirisho ndipo pana amani. Palipo na amani ndipo pana furaha. Palipo na furaha ndipo pana mafanikio. Palipo na mafanikio ndipo pana maendeleo. Palipo na maendeleo ndipo pana upendo. Hawajataka. Hawajataka, sawa. Mnataka mtaki? Mnataka upendo, si ndio? Mahali palipo na upendo ndipo vitu vinafanyika. Ni kweli sio kweli? Palipo na vita wanalima, wanajenga, wanavuna, wanazaa, ni kukimbiaga tu. Lakini sisi Mungu wetu ni mfalme wa amani aliyetupa amani. Ufalme wa Mungu ni kama mfanyabiashara mwenye akili. Hivyo hivyo, andika hivyo. Sema hivi, ufalme wa Mungu ni kama mfanyabiashara mwenye Aha. Na juzi katika maombi ya rohoni niliwafundisha vitu vitatu: kuwa rohoni na akili, ulimwengu wa akili na ulimwengu wa mwili, vitu vitatu. Na mwisho nikafafanua ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili unategemea intellectual, yani uwezo wa mtu wa kuamua kufanya vitu vizuri au vitu vibaya. Zote ni akili na zinategemea ni ulimwengu gani ambao wewe unautumia ukufanikishe katika maisha yako. Kitabu cha Mathayo, alafu tutaenda kwenye vitabu vingine. Yesu alikuwa anahubiri mlimani, yanaitwa mahubiri ya Yesu mlimani. Tuanzie mstari wa 43.
Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa, alienda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua lile shamba. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya samaki na kila wa kila namna. Hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno. Yesu akawauliza, mmeyafahamu hayo yote? Wakamwambia, naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba ambaye katika hazina yake vitu vipya hutoa vitu vipya, atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Kwa lugha ya Kiingereza ningesema no field, no treasures. Maana yake nini? Kama hakuna eneo lililohifadhi hazina, maana yake hakuna hazina. Ndio maana tunalinganisha ufalme wa mbinguni na mfanyabiashara mwenye akili. Mfanyabiashara mwenye akili huwa anakubali kupoteza vyote kwa ajili ya kitu kimoja. Juzi niliwafundisha nikasema, kama una nguo zilizochoka wape watu, na kama unaweza kuziuza ziuze. Una masanduku mabovu uza, una viatu vibovu uza, una thamani zilizochoka uza, upate kitu cha thamani kimoja ambacho kitakupa vitu vingi zaidi. Hamjaelewa bado? Endelea kukumbatia vijae vumbi, muugue mafua mle ndani, kwa sababu una nguo chakavu ambazo zinasababisha mavumbi yanayoleta kifua. Na watu wengi wanakujaga kuombewa hapa, nina kifua, kumbe anavuta hewa chafu pale nyumbani kwake kwa sababu ya nguo nyingi zilizochakaa. Ukiwa na vitu vilivyochakaa, maana yake hata afya yako itachakaa au itachakazwa na vile vitu vilivyoko nyumbani kwako, kwa sababu vimepitwa na wakati kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. So tanaambia, mbona unawapa watu vitu vilivyochakaa? Kuna watu ambao msemo wa Kiswahili unasema ganda la mua chungu huona nini? Nini? Kuna vitu sisi tunaviona vya thamani, wenzetu walishaviona ni kama takataka. Magari unayoyaona tunaendesha sio mapya, yalishakuwa machakavu, wenzio walishayapeleka kwenye magodauni kule, wanatokea watu wa kuyanunua dola 50 au 100. Alafu wewe unakuja kuuziwa dola labda 60,000, lakini mtu alilinunua dola 50. Huyo ni mfanyabiashara mwenye akili. Haleluya, haleluya. Usikae na kitu mpaka kikakuchosha. Kuna wengine ambao watakiona kipya, kwa hiyo kitumie, kikuzalishie, kiuze, kikupe thamani ya vitu vingine ambavyo wewe huna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninazungumza habari za mfanyabiashara anayefanana na ufalme wa mbinguni, au ufalme wa mbinguni unafanana na mfanyabiashara mwenye akili?
Wafanyabiashara mara zote huwa na akili ya kuwekeza kwenye hazina, au wanatafuta hazina ili wawekeze mtaji wao, waje wauze wapate mali mengi. Na kuwa na mali mengi sio dhambi. Kuwa na hazina iliyojaa sio dhambi, kwa sababu hata Biblia inazungumza nyumba ya Mungu ilikuwa na hazina. Watakatifu waliokuwa mbele yetu, waliotutangulia, walijua namna ya kuwekeza kwenye hazina ya Mungu au kwenye hazina ya ufalme wa Mungu. Kanisa likiwa na hazina yake, maana yake hata Wakristo waliomo kanisani wanaweza kuwa na hazina zao, kwa sababu roho ya utajiri inaanzia wapi? Inaanzia wapi? Wapi? Madhabahuni. Na hapa kuna kitu kinaitwa transmission. Transmission of spirit. Yaani mimi nikiwa hapa, kama nimechacha au nimechalala, nitawaambukiza umaskini ninyi au nitawaambukiza kuchalala. Hamjaelewa bado. Nikiwa mgonjwa, kitakachotoka ndani yangu kiwapate ninyi ni hali yangu niliyo nayo mimi ninayesimama wapi? Hapa. Nikianza kumiliki utajiri, ninyi mnaanza kutajirika, kwa sababu roho ya baba ndivyo ilivyo na roho ya mwana. Nikianza kupenda kazi, na ninyi mtaanza kupenda nini? Nikianza kuwapenda ninyi, na nyinyi mtaanza kuwapenda wengine. Nikianza kuwahudumia, na nyinyi mtahudumia wengine. Nikianza kulima, na nyinyi mnaanza kulima. Nikianza kufuga, na nyinyi mnaanza kufuga. Nikiwa mwombaji mzuri ambaye ninaongozwa na Roho, na nyinyi mnakuwa waombaji wazuri na pia mnaongozwa na Roho. Kinachotoka ndani ya mtu ndicho kilichojaa ndani ya moyo wake. Ndio maana unakuta Wakristo wengi ni wagonjwa kama wachungaji wao. Wachungaji wengi ni maskini kwa sababu na washirika wao ni nini? Ni maskini. Sitaki ni kuambukiza umaskini, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni sawasawa na mtu mwenye mali aliye na hazina kubwa, ana vitu vya thamani katika ufalme wake. Na leo tunatakiwa kujenga ufalme wa Mungu kwa sababu tuna uwezo wa kuwa na hazina ya vitu na mali tunazozimiliki. Fedha na dhahabu ikiwezekana tuwe nazo, ili ulimwengu huu tuweze kuumiliki na kuutawala. Huwezi kuwa mtawala kama una uwezo wa hazina au uchumi. Kama uchumi wako unayumba, utakuwa maskini na utazidi kutawaliwa na wenye nguvu. Hamtaki. Basi mtakuwa mnakula misuba, mnalala chini kwenye ngozi, mnaishi kwenye vumbi. Ni kweli naona mnapenda sawa. Mnapenda mpeni. Mnapenda kulala kwenye mavumbi. Mnapenda maisha magumu ya kujitesa, ndio kwenda mbinguni. Wanaokwenda mbinguni hamuhitaji vitu vizuri, ni kweli. Na nguo mvae chakavu chakavu. Hamjanielewa bado. Mnataka nguo chakavu au nzuri, sawa. Chakula kizuri, maisha. Mnapenda amani au vita? Kuna wengine wanapenda vita, hata humu wamo. Yaani vita wao ndio chakula chao. Magomvi, maneno, kusodoa zoana, hayo ndio maisha yao. Lakini wale ambao wanataka kuwa matajiri, wao ni watulivu, wanapanga mipango yao, wanakuwa master planner wa mambo yao ya kesho. Usimamia mipango yao, usimamia malengo yao, usimamia maono. Huwezi kuwakuta wanazurura, wako kwenye vikao visivyokuwa na faida. Wao hushughulika na mambo yao, na ndio maana ufalme wa Mungu una malengo, una mipango, una kusudi kwa ajili ya kutimiza kusudi hilo ndani ya watu. Na watu wao wanatakiwa na wao walijua kusudi la Mungu lililoko ndani yao, ili Mungu aweze kutawala ulimwengu kupitia wewe. Aya. Kwa mfano hapo ukiwa umelala njaa, huwezi kunisikiliza. Kwanza unawaza shida uliyopitia, maisha magumu unayopitia, watu ukiwaona wamevaa vizuri unaanza kuangalia vibaya, Na unaona kama watu hawa ni watu wabaya, pengine ni wezi, wanaiba, wanauza madawa kulevya, ni wachawi, wamenunua ndagu. Ndio mawazo ya maskini. Mara zote mtu maskini huwa anapenda kunungunika, hapendi kufanya kazi. Walaumu waliofanikiwa kwa sababu yeye hajafanikiwa. Waonea wivu wale ambao wamefanikiwa kwa sababu yeye hajafanikiwa. Huanza kuwaombea maombi wafe ili yeye aendelee kuwepo, lakini hakumsaidii kuwepo kwake. Tunataka kuwepo kwako kuwe na faida kwenye ufalme wa Mungu. Kuwepo kwako katika kanisa kusaidie kujenga ufalme wa Mungu na maisha ya familia yako na jamii yako na taifa lako, ili uweze kuwa na nguvu za kiuchumi, ulipe kodi, tujenge barabara, uweze kupata fedha zijengwe hospitali na mashule, kwa sababu mtu mwenye faida hutoa kile kilichoko ndani yake kwa ajili ya kujenga ufalme wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika. Nilikuwa nasoma kitabu cha Isaya sura ya 45, anasema nitakupa wewe. Nani? Wewe, sema mimi. Hazina za gizani. Hizo hazina za gizani ni maana vitu vilivyofichika, mali za sirini zilizo. Mungu anapenda kutupa vitu visivyoonekana. Biblia inasema msiviangalie vitu vinavyoonekana kwa sababu vinakuwa perishable, vinaisha au vinapotea. Lakini viangalieni vitu visivyoonekana, maana vina thamani. Ndio maana ya hazina ni vitu vilivyowekezwa au vilivyofichwa. Wewe leo ni hazina ya Mungu kwa sababu alikuficha. Uliwekwa mahali alafu amekutoa, umetengenezwa, umekuwa kitu kingine. Kama mimi nilivyo, nilikuwa mbali nimefichika, leo Mungu amenitoa pale nilipokuwa nimefichika, ninatumika kwa ajili ya hazina ya mbinguni, na ninawafanya na nyie muwe hazina zilizostirika zenye faida ya kujenga ufalme wa Mungu kwenye maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anakuangalia wewe uwe mzaaji, mwambie mwenzio uwe mzaaji na uwe mzalishaji. Hakuna mtu mwenye faida asiyezaa au asiyezalisha. Na ndio maana kila leo tunawaombea mzae, muongezeke, kwa sababu ni neno la Mungu. Neno la Mungu linasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Lazima kuwepo na eneo la kuzalisha. Kama hakuna eneo la kuzalisha, maana yake watu hawatazaana, kwa sababu hakuna eneo la kuzalisha. Huwezi kuona hazina kama hakuna mahali ambako hazina imeficha vitu vyake. Na mwenye akili lazima agundue mahali hazina iliko, aitafute, aipate, aje anunue mahali hapo ili aweze kuichimba hilo hazina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia nilipokuwa naiangalia nikawa nashangaa. Inazungumzia habari ya hazina, mali, utajiri na kadhalika. Lakini watu wa dunia wanachukia sana kuwa matajiri. Nikwambie kwa nini wanachukia? Kwa sababu wao wamejifunza, wanasema hivi, huwezi kumtumikia Mungu na nini? Na mali. Ni kweli, si ndio? Mlisoma au hamjasoma? Tena Yesu mwenyewe anasema huwezi kumtumikia Mungu na nini? Na mali. Sasa tunazitumikia mali au tunamtumikia Mungu? Yesu alikuwa anamaanisha hivi, mali zisikamate ufahamu wako kuliko Mungu. Mali zisichukue sehemu yako ya moyo, mahali ambako Mungu angeketi akaabudiwa, akatukuzwa, akaheshimiwa, akainuliwa, unaweka mali. Ndio maana yake kwamba usimtumikie Mungu na mali. Lakini mali Mungu ameziweka hapa na zimeandikwa kwenye Biblia. Walokole wakiona anafundisha hivi wanasema huyu mtu anapenda mafanikio na anafundisha watu mafanikio, hakemei dhambi. Mimi sijui habari ya dhambi kwa sababu ilishaisha pale msalabani mwaka 2025. Kama tunaimba Yesu alimaliza yote msalabani, hatuwezi kupinga kwamba kazi ya ukombozi wa mwanadamu haikukamilika.
ilikamilika. Sasa hivi tunatakiwa tuwafundishe Mungu anataka nini, muishije hapa duniani na muweze kufurahia maisha ya wokovu mlioupata, sio maisha ya dhiki na shida. Maisha ya dhiki na shida tuliyaishi miaka ile tulipokuwa kule duniani, kwa sababu hatukugundua wapi kuliko na hazina sahihi, wapi ambako tunaweza tukawekeza ili tuzalishe. Anasema mkatawale, mkatiishe, mkalime, mkazae, mkaongezeke. Vitu hivi tulikuwa tuvijui, tulidhani ni wazungu wamepewa peke yake, lakini nataka nikwambie hata wewe mwana wa Mungu umepewa wewe dunia hii uitawale, umiliki, utawale, utiishe, uzae, uongezeke. Biblia inasema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu walio nao pamoja na mali anazozimiliki. Kama huyo mfalme hana hazina na hana akiba ya mali aliyojiwekea, na hana watu wa kupigana naye katika vita alionayo, maana yake huyo mfalme atashindwa, kwa sababu hatakuwa na nguvu za kupigana vita. Sisi tunazo nguvu za kupigana vita kwa sababu ufalme wa Mungu una watu wengi, una hazina ya thamani, una vitu vya thamani, na ndio maana tunaweza kusurvive katika hali yoyote, katika mapito yoyote, na bado tukaenda kuhubiri Injili kwa sababu tuna uwezo wa kwenda. Kama una uwezo wa kwenda, utabaki hapa hapa unasubiri kwenda mbinguni, na mbinguni uendi, kwa sababu hata tiketi hujakata na wala hujui gharama ya tiketi ya kwenda mbinguni. Gharama ya kwenda mbinguni ni kifo. Ha? Mnataka hiyo? Mnataka hiyo? Eh? Zamani tulikuwa tunaimba oh, kaburi ni mwanzo. Mnaujua huo wimbo? Mnauimbaga na nyie kama wajinga wewe fulani. Oh, ni mwanzo, kaburi ni mwanzo wa kuingia mbinguni. Japo mimi sijui kuimba, lakini nazijua hizo nyimbo. Kaburi ni mwanzo wa kuingia. Kwa nini walikuwa naimba? Wanatupumbaza sisi wa Afrika. Wanakuambia habari za kufa kufa kwenda mbinguni, alafu mambo ya mali na utajiri waachie wao. Ni kweli sio kweli? Kuna makanisa mengine ukienda utachafukwa na roho. Mchungaji anaanza kurukaruka hapo, anakemea dhambi, anakemea na kadhalika. Akimaliza anawaambia, jamani, ninaomba mchango wa kujenga nyumba ya Bwana, lazima tutoe, na zaka mjatoa, na wasiotoa wanalaaniwa na ile laana ya Musa ya Malaki, na kusomea Malaki, na shamba lako litaliwa, hautalindwa, hautafanyaje. Alafu alikuwa anakuambia ujiandae kwenda mbinguni, lakini anataka saa. Mimi nataka sadaka, si kwa sababu ninyi mnisaidie. Mjenge kanisa la Bwana, mjenge ufalme wa nani? Wa Mungu, kwa sababu kuna vizazi hivi mmeona umeanza kuimba huku mbele. Unajua leo nimeshangaa vitoto vitoto vimependa kuimba mpaka praise. Nikasema watu wazima wameenda wapi? Maana yake wameshajichokea, wamekata tamaa, wanasubiri kwenda mbinguni. Wale wanaotaka kwenda mbinguni, tukimaliza ibada waje mbele tuwaombee waende, ili watupishe tufanye kazi ya nani? Ya Mungu. Sema Sasa kama kanisa litakuwa la watoto, utaanza kunidhihaki, usema sasa hivi baba anaongoza watoto. Si watu wazima hawataki kuona mahali ambako shamba lenye ruru wauze walivyo navyo waje walinunue hilo shamba. Kwa hiyo wamesubiri kwenda mbinguni. Hamuendi aisee. Natangaza hamuendi. Mnaenda hamuendi ndio, kwa sababu hamjui hata njia ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na msiende kwa sababu hamjui njia ya kwenda. Haleluya. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni ni sawasawa na mfanyabiashara. Nataka nizungumzie mfanyabiashara. Wafanyabiashara hawalali. Cha kwanza, mfanyabiashara halali. Sisi hapa saa 2 tumeshaanza kukoroma na tunaanza kuota tuko mbinguni. Tunaona na malaika wanaimba. Kuamka saa 4 Ni kama mlango kwenye bawaba mbovu, unalia hivyo hivyo ndivyo walivyo walokole wanaopenda kulala. Ukipenda kulala, maana yake huwezi kumiliki wala huwezi kutawala, huwezi kushika chochote, utaishia uhitaji. Biblia inasema anayezuia isivyo haki huishia uhitaji. Unapokataa kutumika sawasawa na kujitoa kwa bidii katika jambo lolote ulilolikusudia kulifanya, maana yake unajitafutia kifo. Watu wasiofanya kazi huwa wanakufa mapema. Wavivu wanawahi kuondoka, ndio wanagongwa na ajali. Nilipokuwa nafungua simu pale, mchungaji mmoja ametuma RIP, wanasema rest in peace. Mchungaji fulani agongwa na gari la msafara wa rais, kijana mdogo kabisa. Nikasema huyu inawezekana alikuwa hajaelewa anachofanya, kwa hiyo imebidi gari la msafara limpitie kwa sababu alikuwa anapoteza muda, anaopoteza watu. Unaweza ukasema sasa, baba, mbona una kejeli? Ndivyo. Ukiwa useless, maana yake huwezi kutumiwa na Mungu hakuhitaji uendelee kuwepo. Mwambie jirani yako, usije ukawa useless ukaja ukapitiwa na gari la msafara wa rais. Mtoto mzuri kabisa, mweupe, kijana mdogo kama miaka 30 30, anang'aa, lakini gari la msafara wa rais limempitia. Uzembe wa kutokuhubiri injili ya kweli, kuwasaidia watu wafahamu kusudi la Mungu la kuumbwa kwao, kunaweza kukakutoa duniani mapema kabla ya wakati wako mtimilifu. Mimi si kwamba naogopa kufa, siogopi mimi kufa. Nitakufa kwa wakati wake, nitakufa sio kwa mapenzi ya ibilisi wala shetani wala ulimwengu wa giza. Tufanye kazi ya Mungu kama wafanyabiashara wenye akili. Anza kutumia akili katika jambo lolote unalolifanya. Usiwe wa kiroho sana kama huyo mpaka barabarani anafikiri atakuwa mtu wa kiroho sana. Mimi naendesha gari sana. Kwa siku moja ninaweza nikawa natembea kilomita 500 hapa hapa mjini. Kilomita? Sasa unaniuliza kilomita 500 unaenda wapi? Huu mji mimi lazima niuzunguke. Kila mahali lazima nipite. Kwa sababu gani? Nimewekwa kwa ajili ya kuwa mlinzi wa eneo hili. Nihakikishe kuna usalama, hao usalama wafanye ya kwao, na mimi mambo ya usalama wa rohoni ninafanya. Lazima utumie akili, usiwe mtu wa rohoni tu. Kama watu wa hapa wanaendesha baisikeli usiku bila taa, mimi wanawashangaa sana. Boda boda hao ndio usiseme kabisa, ana overtake wakati anaona indicator inaelekea kulia, yeye anapita huko huko kulia, kwa sababu anaendesha amefumba macho. Tuna wajinga wengi Kahama na watakufa wengi. Tumia akili. Mwambie jirani yako utumie nini? Akili. Nilifundisha hivi, ulimwengu wa roho unamwangalia mwanadamu ili ajiungamanishe na ulimwengu huo, umsaidie kuruhusu au kuachilia vitu vyema kwake, au ajiungamanishe na ufalme wa giza, uachilie ajali kama hizo, mikosi, majanga, magonjwa. Kwa sababu usipotumia akili ukaenda rohoni tu, utapitiwa na gari ya msafara. Ninaomba Mungu mimi mpaka siku zangu za uhai wangu nisipitiwe na msafara. Mwambie jirani yako hivyo hivyo. Wengine wanagongwa na misafara ya bodaboda. Usikubali kupitiwa na bodaboda. Usikubali kupitiwa na msafara wa baisikeli wala punda. Wewe ni wa thamani sana na Mungu anakuangalia kama mboni ya jicho lake. Unapotembea barabarani uwe makini, usiamini breki za dereva. Gari huwa linapita pembeni, pengine dereva amesinzia kidogo na shangaa mtu amekuchota.
Hajakugonga makusudi, na polisi watasema alikuwa mwendo kasi. Alisinzia. Gari halina breki au lina breki, linaweza likakugonga. Kwa hiyo we makini, jiambatanishe, jiingize kwa nguvu kwenye ufalme wa Mungu ili ukusaidie uwe kama mfanyabiashara mwenye akili. Wafanyabiashara huwa na akili sana. Nikiuliza wafanyabiashara hapa watakwambia jinsi ambavyo hawalali. Bwana Yesu asifiwe. Wanalala masaa machache sana, lakini maskini wanalala sana, wanakula sana. Leo nilikuwa na amenipigia kijana wangu mmoja, ni afisa wa serikali, akawa ananishuhudia kwamba Venance alitumiwa kadi kwenda kwenye send off ya mtu mmoja mkubwa sana, binti mmoja ni mkurugenzi wa benki ya CRDB, matawi yote Tanzania yeye ndio anayasimamia. Akasema ilibidi amchague mdogo wake aende. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi tumekuwa tukialikwa kwenda kwenye nyumba hiyo, tukifika tunapikiwa buffet kubwa, na tukitaka kuondoka tunapewa 500,000 500. Sasa akaniambia, yani sisi tumeacha kwenda kwa sababu kila tukienda lazima tupewe hela, mpaka tunaona vibaya, tunapikiwa chakula kingi watu wawili na tunapewa 500,000. Maanake wanajua hawa ni maskini, hawa wana njaa, wape chakula wale. Ndio maana wamekonda konda hawa, wanakuja wamevaa ovyo ovyo, na wapa 500,000 mkanunue nguo. Ndio maana yake. Umeona watu matajiri walivyo na akili. Na akikulisha akiwa na jambo lake utakwenda kumtetea, si unaendaga? Si unalishwa? Mimi mwanangu hajawahi kunisimulia, lakini rafiki yake huwa ananipa siri zote zote. Bwana Yesu asifiwe. Matajiri wana akili sana. Akijua wewe una faida na utamsaidia, anaanza kukununua mapema. Anakununua. Wewe hujui hata namna ya kukamata watu, hujui namna ya kununua watu wenye faida. Wewe unaona walio na mali ni watu wabaya, wanakunyanyapaa. Unaona kwamba sasa hawa mimi silingani nao na wala siwezi kuwakaribia. Wewe jinyenyekeza, hata kafanye kazi, kafue nguo bure kwa tajiri. Siku moja wewe pita kwa tajiri, nenda ugonga tena, hata kama unazo hela, jifanye unaenda kuomba kazi. Unaingia mle ndani ya nyumba ya tajiri, unafua nguo. Wakikwambia pesa, unaambia mimi nimesikia tu nije niwasaidie. Ndugu, utatengeneza milango iliyo wazi. Kuweni na nini? Bwana Yesu asifiwe. Akili ni ya muhimu sana katika ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho unategemea mtu mwenye akili uwekeze vitu vyake ndani ya huyo mtu ili aje avizalishe, ufalme wa Mungu upate faida, upate utukufu, kwa sababu huyu ana akili ya kuvizalisha. Maskini akipewa talanta moja anaenda kuifukia, anaizika, na hataki ajulikani kama anayo, na anakuwa mwoga, anaona kama huyu mtu atakuja kumdai riba au faida isiyokuwa na sababu. Angalia watu wenye matatizo hapa, hawanaga pesa humu humu kanisani. Ukisha kuwa na matatizo, pesa zinakukimbia. Yaani wewe ukiwa na mawazo ya kimaskini, pesa huwa zinafanyaje? Zinakimbia, na Mungu hawezi kuruhusu mlango wa fedha uje kwako au ufunguliwe. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Basi tubaki hivyo hivyo, tutakula kidogo kidogo sababu tunaenda na mbinguni. Kwani vya nini sasa hivi? Eti vya nini? Kuna watu walikuwa wananilaumu juu ya jengo hili. Wakasema hivi, huyu baba huyu anaaminije kwamba watu watakuja kukaa humo kuabudu? Kwani watu hawaji? Na watakuja wengi kuliko hata sasa mnavyoona. Mwenye akili huweka thamani zake, vitu vyake kwa ajili ya kitu cha thamani. Anza kuangalia ni wapi ambako unahitaji uwekeze. Wenzetu walishatupita zamani.
Tunataka tuwapindue wasiendelee kumiliki, sisi tunabaki kuwaombaomba. Tumekuwa na maombi mengi lakini hatuna cha kufanya. Tuwe na cha kufanya, maombi yawe machache. Hamtaki. Haya basi muendelee kuwa na maombi ya mnyororo. Mnakuwa na maombi ya mnyororo, mama fulani, mama fulani, mpaka asubuhi mna mnyororo. Wenzenu mtaona wanaenda kwenye masherehe Jumamosi, kama leo Jumapili watu wanatoka wanaenda kula pale The Magic. Unasema The Magic ni mahali pa wachafu. Kule ndio kuna pesa kule. Wale ndio wana nini? Tunawafata na sisi huko. Tutawapataje kama hatujawaendea? Kwa sababu ukienda nyumbani kwake hutamkuta, lakini ukienda The Magic siku moja akakuona unaingia na kasuti kako ka shilingi 10,000. Bara, mchungaji naona fikaga unasema, yaani nimekufuata wewe. Umenifuata kufanyaje? Naambia sikuoni hata mtaani, sikuoni nyumbani kwako. Sasa nimekupata mahala pake. Nataka sasa nikwambie habari za ufalme wa Mungu. Kweli umekuwepo hapa lakini una mambo yako. Naomba unipe dakika 5. Dakika 5 unamshuhudia habari za Kristo na unamshuhudia habari za nyumba yake. Naomba ukikataa ninaondoka na amani yangu. Siku mbili majanga yanakuja, atakupigia simu. Anajua ulimwambia nini. Kile kitapiga kelele kwenye masikio yake. Nataka nikwambie wewe mfanya biashara mwenye, unajua wewe ukishuhudia watu 10 kila mwezi umetengeneza milioni 10 yako. Hamjajua bado. Hamjajua bado. Yaani wewe ukijua mahali pa kuwaendea hao matajiri, mahali walipo, ukajinyenyekeza hata nyumbani kwao, ukafanya kazi bure, utashuhudia mke wake na familia yake, utashuhudia na yeye, kwa sababu ya maisha yako ya utakatifu ulionayo na kutokuonyesha ile tamaa ya fedha na mali. Umempata mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunakosa ujasiri wa kuwaendea kwa sababu tumekaa vibaya. Mimi wakati ule nimeokoka miaka ile, Dar es Salaam pale siwekuwa na matajiri. Ukienda kwa tajiri, cha kwanza anakuangalia, bwana anambia mpikie chai, mimi naondoka, namwambia baba kaa, nimekuja. Asema anakuangalia miguuni, anaangalia ulivyovaa, naona utampotezea muda. Unapewa chai na nauli shilingi 5,000, imeisha hiyo, utampata. Lakini ukienda umepiga suti, una gari, ukalipaki, anajua tajiri mwenzangu huyu. Una kitu cha kusema kwa sababu unajiamini. Pendwa, ukiwa vizuri na watu wazuri watakuamini kwa sababu unajiamini na unaenda ukiwa katika hali nadhifu. Sasa wewe una njaa njaa zako. Bwana Yesu asifiwe. Basi twende hivyo hivyo wachafu wachafu. Twende wazuri wazuri, si ndio? Ndio maana nimwambia mwe mnapendeza kila Jumapili. Na nyumbani kwenu mpendeze hivyo hivyo. Na nyumba zenu zipendeze hivyo hivyo. Ili watu wasitusimange wala wasimbeze Yesu wetu tuliye naye. Wafanyabiashara huwa ni wajanja. Wanajenga nyumba zao, wanaweka na kuta, wanaweka na umeme wa kuzuia majambazi wasifike nyumbani kwao. Kwa nini? Wana hazina nyumbani kwao. Maskini mlango wake ni pazia, choo cha tundu, mende wako mle, panya wamejaa mle, harufu na manzi wanatoka wanaenda kwenye chakula, afu anaumwa tumbo, anaanza kuharisha, na kesho anakuja kanisani aombewe. Wangapi watakuwa wafanyabiashara wenye akili? Wengine hawataki. Haya, mkae hivyo hivyo na mamende yenu na mapanya yenu. Mnataka utajiri eh? Leo nitawaombea ili muwe na akili kama matajiri. Ufalme wa Mungu umefanana na hazina iliyositirika, umefanana na mfanyabiashara mwenye akili aliyeona shamba lenye lulu, akaenda akauza vyote alivyo navyo. Uza ulivyo navyo ununue kitu kimoja cha thamani. Hamjaelewa bado? Nimetangulia kueleza hapa, nafikiri watu wengine hawajanielewa. Ijumaa tulizungumza vitu hivi na ninasisitiza na ninakuhimiza.
Kuna watu hapo wana misingi ya nyumba haijaishaga, wana viwanja havijaisha, wana maboma, wana mapagale yako mjini. Mtu anajisifia anasema ana nyumba. Hiyo sio nyumba wala sio kiwanja. Haleluya. Kiwanja hakina hati. Unaweza ukakuta mtu amevamia pale akapiga msingi akajenga nyumba wiki moja na rangi imeshapigwa na umeme na maji yameshavutwa. Wewe unaenda mahakamani, yeye anaishi mle ndani anatanua tu. Wewe utapiga kelele, utaenda wapi? Mwenye fedha huwezi kushindana naye. Kwa kama Mungu akikubariki kwa akili ya kuwekeza na kutafuta mali, zitafute. Mbinguni hakunaga pesa, mbinguni hakunaga hazina. Hazina ziko wapi? Wapi? Duniani. Tumia kile ulicho nacho kikusaidie wakati wa shida au wakati wa taabu. Kama hujui kutumia kile ulicho nacho, unang'ang'ania vitu, unang'ang'ania vitu, utakufa, wataviuza watoto wako.